Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sabato njema.
Njema.
Njema sana.
Ikiwa ni usiku mtulivu, masaa ya Sabato, ni tunawakaribisha tena watazamaji popote mlipo tuweze kujumuika pamoja, ikiwa ni hitimisho la somo la juma hili lililokuwa linasema siku katika ngoja nisome, siku katika huduma ya Yesu. Niwakaribishe tufumbe macho tuombe.
Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakwenda kujifunza maneno haya. Haya maneno ni ya kwako, na tunaposoma tunakuona wewe. Tafadhali jitokeze. Mtazamaji anapotarajia kitu, tafadhali mkutanishe na wewe. Tunaomba tukiamini ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Tumekuwa na mfululizo wa masomo haya ambayo tumeangalia kwa muda wa juma zima, siku katika huduma ya Yesu, na ningependa tupate tu summary ile ya somo zima na vile ambavyo limetufundisha kutoka katika kitabu hiki cha Marko. Karibu kaka Lucas, utatuongoza katika masomo ya wiki hii kwa ufupi kile ambacho tumekiona kwenye wiki hii.
Julius, nashukuru. Labda niseme kwanza, fungu la kukariri linasema Yesu akasema, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Marko 1:17. Huu wito unabeba karibu somo lote. Ukiangalia Yesu Jumapili tujifunza Yesu anavotoa huu wito nifuateni. Tukajifunza habari za gharama ya kumfuata, lakini pia tukajifunza Jumatatu tukajifunza jinsi walivyofanya ibada ile ambayo haisahauliki, na Yesu alihubiri kwa namna tofauti na walivyokuwa wamezoea Mafarisayo na walimu wa sheria walipokuwa wanahubiri. Lakini pia akaamuru pepo amtoke yule mtu ambaye alipagawa. Lakini pia tukajifunza kwamba Yesu hakuishia tu hapo. Siku ya Sabato walikula pamoja na Petro alimwalika Yesu na Simoni na alimwalika Yesu, Yohana na Yakobo. Kwa hiyo pia kumbe walialikana, walikula pamoja, wakashiriki pamoja, waliponya, Yesu aliponya magonjwa, na tukajifunza habari za siri ya Kristo, na tukajifunza umuhimu wa maombi, lakini pia na kutokuridhika na mambo ambayo tunayaona. Tunapaswa kuendelea kadri Mungu anapotupa nafasi kusonga mbele. Lakini pia tukajifunza unaweza kutunza siri. Tukajifunza yule mtu anaambiwa Bwana umepona lakini usiseme. Lakini yeye anaenda anasema, anashindwa kutunza siri, na hiyo inamzuia Yesu asiingie kwenye mji waziwazi, kwa sababu unajua Yesu hakutumia matangazo ya miujiza ili kubrand kazi yake, ila tofauti na manabii wa sasa hivi, ila yeye alitaka watu wasikie neno, sio miujiza ndio brand kazi. Sasa huyu akaharibu mambo, watu wakaanza kutaka kumfuata kwa sababu ya miujiza na wala sio neno analolihubiri. Na tulijifunza mengi zaidi, lakini nahisi hayo ndio kwa ufupi, mwenyekiti.
Asante sana. Nadhani ametupa ufupisho mzuri wa kile ambacho tumekiona kwa muda wa juma zima. Naam, kaka Lucas, siku ya Ijumaa kuna tafakari ambayo umeipata hapo, unaweza kutuongoza.
Ndiyo. Asante. Marko moja ni kitabu ambacho kinatupa mwanzo wa Injili ya Yesu. Kusema tu Mwanzo moja na ni Marko 1:1 hapo anaonesha kwamba dhamira ya kitabu cha Marko ni kwa ajili ya kuonesha Injili ya nani? Ya kuonesha mianzo ya Injili ya Yesu. Hebu tusomee kidogo Mwanzo moja na ni Marko
Marko 1 fungu la
1:1.
1:1. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Mwanzo wa Injili ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Kwa tunachokiona hapo tunaona ni mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ukisoma sura nzima kama ambavyo tumejaribu kutembea nayo katika masomo yaliyopita toka Jumamosi mchana, tunaona ya kwamba namna ambavyo Yesu amekuwa ni mwenye huruma, anawahurumia wagonjwa, Wakati fulani anasema alisimama akawahurumia makutano. Na wakati fulani makutano wamekaa mpaka jioni, Yesu anaamua awatafutie namna ya makutano kula chakula. Yaani aina fulani. Lakini tunaona fellowship alipokuwa anaifanya, anatoka wakati wa Sabato anaenda kwa nyumba ya mtu mmoja, alikuwa ni Petro, akamponya yule mama na akakaa nao siku nzima mpaka jioni, si ndio? Kwa hiyo yote ni tabia za Kristo zinajijenga. Lakini kuna jambo moja ambalo nataka niliongee hapa. Pepo. Unajua Yesu ni sijajua hapo kabla ilikuwaje, lakini tunaanza kujifunza mambo mengi kuhusu pepo wakati wa injili ya Yesu. Yeah. Tunaanza kuona Yesu anatoa pepo na watu wengi walikuwa na pepo kweli. Lakini kuna hii tabia ya majibizano ya watu na mapepo. Kama ambavyo tumedumu kuona kwamba watu wanapokuwa wakitoa pepo, watu wengi wanapenda sana ile conversation, kuongea na pepo.
Kwamba wewe ni nani?
Wewe ni nani? Umetoka wapi?
Kwa ngapi?
Mko wangapi? Umeletwa na nani? Na ni kama wanafurahia, wanafurahia. Lakini Yesu anatufundisha kitu. Hata kama pepo linasema ukweli kiasi gani, Yesu hakutaka kusubmit. Alichokijua ni kimoja, haufai kuwa ndani ya huyu mtu, toka.
Maza.
Na ndipo ambapo tunafaa. Shetani sio mkweli. Najua hata kama ni ukweli, kwa mfano tumeona jambo, kwa mfano imetokea mimi nimefanya dhambi jana, si ndio? Nimejitakasa tayari, nimeshatubu tayari, si ndio?
Umeshatubu.
Leo niko ninatoa pepo likalipuka, nikaruhusu mazungumzo, si ndio? Kwenye audience hapa anasema, wewe bwana si nani jana bwana, si ndio? Audience lazima distracted. Mimi binafsi lazima niwe distracted, si ndio? Hata ile nguvu ya kuendelea lazima ifanyaje? Ni ukweli ndio, lakini ni katika hali ya kukuaibisha wewe, si ndio? Kwa hiyo
Na kimsingi naomba niweke kitu hapo.
sawa,
Kimsingi hakuna kitu anachosema pepo tunachopaswa kuamini. Hakuna.
hakuna.
Kwa sababu shetani ni baba wa uongo.
Wow.
Yani there is nothing ambacho pepo atasema eti tukiamini. No, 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 hatupaswi kuwa hivyo.
Yes. Yeah. Kwa hiyo kama alivyosema kaka, sisi hatuna biashara na mapepo. Kazi yetu ni moja, kuyafukuza kwa jina la nani?
Na Yesu.
Baada ya hapo sasa mengine, si ndio, ni ya kwake. Basi ubarikiwe sana.
Asante sana kwamba hatuwezi tukafundishwa neno la Mungu na mapepo. Hatuwezi tukapokea ukweli kutoka kwa mapepo. Kaka Petro, unatuambia nini?
Yeah, kimsingi nadhani nilichotaka kusema sana sana kimekaziwa pale. Yaani tunapaswa kuangalia focus. Shetani ni mpuuzi. Ukiangalia kwenye mission ya Yesu, kila pepo alipokuwa wanatokea haikuwa kwa nia nzuri.
Ndio.
Yaani pepo hawawezi wakasupport kazi ya Mungu kwa namna yoyote. Unaona hata yule pepo anakuja anamtambulisha Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Muda wa Yesu kujitambulisha kama mwana wa Mungu ulikuwa nusu.
Ulikuwa bado na kimsingi alikuwa anawazuia yeye mwenyewe kwamba msifanyaje.
Yes.
Yalichofanya anatambulisha sasa.
Yeah, sasa na unaona ile kitu ambayo inatokea pale, ule mchezo ambao shetani anaucheza, ana take attention ya wasikilizaji wote. Badala ya kusikiliza alichokuwa anasema Yesu, wanageuka, kumbe ni mwana wa Mungu. Yaani view yote aliyosema nyuma inaondoka.
Wamesahau.
Utaona kwenye Paulo anapodili na pepo, yule pepo anajitokeza kila siku, anasema huyu ni mtumishi wa Mungu na wanahubiri kweli ya Mungu kila siku.
Watumishi wa Mungu.
Lakini lengo la ujumbe sio ule, na ndio maana inafikia mahali Paulo anakemea. Kwa hiyo hata sisi hatupaswi kuentertain mapepo. Kuna haka kamchezo ka watumishi wa Mungu kuentertain mapepo wakiyakemea wakidhani ile ni sifa, lakini hatupaswi kuentertain pepo.
Ndio.
Nilishuhudia mtumishi wa Mungu mmoja akifanya jambo zuri sana. Pepo analipuka, anasema achaneni nao, ni upuuzi wa shetani, sikilizeni kile Mungu anasema. Na pepo wanatulia wenyewe kwa sababu there is no business wanafanya. Kwa hiyo hatupaswi kuconcentrate sisi kubishana na mapepo, yalishashindwa. They are losers. Sisi tunapaswa kuconcentrate na injili ya Yesu.
Ndio. Asante sana. Naam, nadhani ndugu mtazamaji unabarikiwa. Kaka Julius, naona kama una kitu pia.
Naam, nimefurahi sana hapa walimu walivyotangulia kusema. Unajua shetani ana lengo la kuvuta mioyo itoke Mawazo yao yatoke kwa Kristo.
Mm.
Na akifanikiwa kufanya hivyo, basi kazi yake imekamilika. Hapa Yesu anahubiri, alafu anavuta mioyo, Bwana nisikilizeni mimi, kwa sababu anaona mioyo inaenda sasa, watu wanaokolewa.
Mm. Mm.
Sasa kumbe hata ikitokea tumekutana na situation kama hiyo, pepo anazungumza, tukivuta mioyo yetu na tukaelekeza kwa maneno ya pepo, kwa kweli hata hapo tutashindwa pia kumtoa.
Ndiyo.
Yaani ni lazima iwe hivyo, tutashindwa kumtoa. Ila kama yataelekea kwa Kristo tu na anachokisema yeye, basi hata nguvu Kristo atamtoa.
Mm.
Alafu kuna kitu kingine ambacho nimekipenda kwenye somo la juma hili. Yesu anasema anapoongea na Nicodemus, ukisoma Yohana 3:14 na 15, anasema kama Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa mtu lazima pia ainuliwe.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu atainuliwa. Ukisoma pia sura ya 12 aya 32, anasema kwamba nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu.
Kwangu.
Sasa hapa Yesu amehubiri na anasema, anaitangaza huduma yake kulingana na maandiko.
Mm.
Na sasa niseme ameinuliwa juu, amemuinua Mungu juu. Lakini yule mtu ambaye shetani alimleta kwa kusudi baya, yeye shetani alimleta ili avuruge. Lakini sasa shetani anaona kwamba mbona hata huyu ambaye ni mateka wangu naye anavutwa kwa sababu Kristo ameinuliwa, anavutwa. Shetani anashindwa kuvumilia, ananyanyuka, anaanza kupiga kelele sijui ni nini. Kumbe Kristo akiinuliwa, hata yule ambaye alikuja kwa kusudi baya kanisani anaweza akaokolewa. Alafu pia tuelewe kwamba wapo watu ambao wanakuja kwa makusudi mabaya. Labda nisome kidogo hapa. Kuna nukuu hapa, ukisoma ya siku ya Ijumaa hapa, nisome kidogo tu. Anasema mambo yalifichuka na kuvurugika. Usikivu wa watu uligeuzwa kutoka kwa Kristo na maneno yake hayakuzingatiwa. Unaona kusudi la shetani? Hili lilikuwa kusudi la shetani kumpeleka mateka wake katika sinagogi. Kumbe shetani analeta watu katika masinagogi pia. Yaani katika nyumba za ibada shetani analeta watu. Mchungaji mmoja hivi alisema huwa shetani akimuingia mtu huwa hapendi kuvaa nguo. Ndio maana hata yule Mgerasi alivua nguo kanisani. Sasa akarelate na wale watu ambao wanapenda kuacha kuvaa nguo zisizowasitiri. Akasema kwamba pengine hizo ni dalili za kuwa na pepo. Sasa mimi sisemi wala si hukumu, lakini hebu tumuombe Mungu atusaidie, pengine labda ikawa ni dalili za kuwa na mapepo kweli. Asante.
Asante, asante sana.
Na unajua wakati mwingine unaweza ukawa na pepo ambaye halipuki, anakucontrol tu kufanya mambo fulani ambayo ni out of mambo ya Mungu.
Lakini nina hakika kama Kristo akiinuliwa kweli kweli lazima atalipuka.
Yes. Yeah. Mpaka favorable condition zitokee.
Na actually kuna nukuu kwenye Desire of Ages inasema, yani yule mwenye mapepo, kuna baadhi ya wenye mapepo ambao Yesu anakutana nao ni kana kwamba wanataka kuomba kwa Yesu waondolewe kwenye ile hali, lakini wale wenye mapepo sasa, yale mapepo ndio yanalipuka ili kuwazuia wasiwasilishe zile hali.
Kabisa kabisa.
Lakini wakati huo Yesu anakuwa tayari ameshaisoma ile nia ya moyo. Na mtazamaji, tunafurahi kujumuika pamoja nawe katika kipindi hiki ikiwa ni mwisho kabisa. Tunakutakia Sabato njema na tunakualika katika ibada katika kanisa la Sakina. Ni Getini, mtaani Getini. Unafika hapo kuna kibango kinakuelekeza. Lakini kama ilivyo ada, tunaomba maoni yako, tunaomba maswali, namba ziko hapo, lakini sehemu ya comment usisahau kusubscribe, kulike pia. Tunapohitimisha kipindi hiki na wakaribisha tuombe na kaka Julius tupatie ombi.
Asante, tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kutufundisha. Tafadhali tusaidie tukakuinue siku zote katika maisha yetu ili shetani asiwe na nafasi. Kwa jina la Yesu, amina.